Kwa nyakati mbalimbali wakati ugonjwa wa COVID-19 umeshamiri, wananchi wengi waliokuwa wanaishi nje ya nchi walirejea nchini, ikiwemo wanafunzi waliokuwa wanaendelea na masomo kwenye kada mbalimbali. Lakini pia hivi karibuni wakati vita ya Ukraine na Urusi inaendelea, hali kadhalika wananchi wakiwemo wanafunzi wamerejea nchini. Wanafunzi ambao walikuwa wanaendelea na masomo kwenye kada mbalimbali na kwenye vyuo mbalimbali nchini, sasa hivi wako hapa nchini, wengine wamesitisha masomo kabisa, wengine wanasoma kwa njia ya mtandao kwa mazingira magumu sana. Ni nini kauli ya serikali kwa wanafunzi hao ambao wamekosa masomo?
Na mimi nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba tuna vijana wa Kitanzania wanasoma kwenye nchi mbalimbali, kwenye vyuo mbalimbali nje ya nchi, na ugonjwa huu wa COVID-19 ulipoingia, nchi kadhaa ziliamua kuwarudisha vijana kwenye nchi zao, wakiwemo vijana wetu wa Kitanzania ambao pia walikuwa wanasoma huko na wamerudi. Na si tu COVID, hata hii vita inayoendelea nchini Urusi na Ukraine, tunaomba vijana wengi wetu wamerudi hapa nchini. Nini kinafanyika hapa ndani ya nchi kuokoa miaka waliyopoteza kwenye masomo? Tulitoa tangazo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Elimu kwamba vijana wote wa Kitanzania waliorudi kutoka nje, waliokuwa wanasoma nje kuja nchini, waripoti Wizara ya Elimu, ambako pia taasisi ya TCU inayoshughulikia vyuo vya elimu ya juu, kwa sababu wengi wanasoma vyuo vya elimu ya juu, waende wakieleza elimu ya wamefikia ndi gani, halafu kutoka hapo alipo mpaka alipoishia, ili sasa taasisi yetu ya TCU iweze kuwa zile alama wanavyo ambavyo vinatumika katika kurasimisha taaluma aliyokuwa anasoma nje na taaluma kwa ndani, ili waweze vyuo vya ndani. Huo utaratibu huo ndio tumeutumia. Sasa kama wako vijana ambao wamerudi, utaratibu huu huja wapitia mambo ripoti ili huduma hiyo, lakini mbili, kozi anayoisoma kama inafanana na kozi ya Tanzania, kozi zetu zina vigezo vya kimataifa. Anaweza kuwa alikuwa anasoma chuo ambacho hakifikii viwango vya vyuo tulivyonavyo nchini. Hawa watakuwa bado hawajapata nafasi hiyo mpaka pale ambako watapewa ushauri wa kozi gani sasa anaweza kuianza hapa nchini ili aweze kuisoma. Kwa tuna hayo mambo mawili ambayo Mheshimiwa mbunge ametaka kujua ya kwa nini vijana wengine ambao hawajarasimishwa kuingia kwenye vyuo mpaka leo wako nje ya vyuo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wale ambao wameenda kusoma nje wamerudi nchini kwa matukio yote mawili, COVID au vita ya Urusi na Ukraine, waripoti TCU, wapeleke kozi, wapeleke taarifa za kozi aliokuwa anazisoma chuo, ili TCU ifanye ulinganisho wa kozi aliyokuwa anasoma na kozi zilizoko nchini kwenye vyuo vyetu. Baada ya hapo atapata maelekezo ili kuondoa tatizo hili. Asante sana.